So ideally we see a regime that is out to kill our Mount Kenya businesses.
Wewe.
We.
Tunakuonea 18.
Wewe utanijua wewe.
Wewe.
Toka katika Ikulu.
Shut up everybody. Hiyo ni ndoto ya mchana bwana.
I never expected this.
Acha kuniguza.
Wewe ni mjinga.
Raila ni mwanzo. Raila ni mwisho.
Haiwezekani.
That is going for women. I mean, in very mundane and desperate things, like trying to charge wigs and weaves and very small desperate measures.
Ndio.
Most of those businesses that sell those wigs and do those beauty activity are owned and run by women.
So what? So what?
So as women of Mount Kenya, we are seeing a regime that is out to cut our businesses.
Hapana, hiyo hapana, no.
That is out to hurt our activities as women.
Hawa watu nitawanyorosha.
The hyena does not eat its own child.
So nyinyi watu ya media muende muandike hiyo nimesema, hakuna pahali mtatupeleka.
Hey!
But when the hyena is tempted to eat its own child, it begins to say that this child is smelling like a goat.
Aki wewe ni mjinga, hujui ujinga wako imepita.
There can be no doubt in your minds the reason our young people are being branded Mungiki.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
The reason they are being branded as drunkards.
That is a very bad culture.
It's because there is some ill intent on them. So a young person who is doing digital creation, that maybe they are making a website for you, or they are making up some promotion on TikTok or Instagram or something like this, will now be paying withholding tax.
Mungu sina nguvu mimi.
Not at the normal rate of 5%, which others pay as professionals. But these young people will now, if this bill were to be passed, will be paying 15%.
Allah, Allah, Allah.
3 times what other professionals do.
Sasa jameni, imagine.
Also emphasize on the point that I have made about the youth.
Kenya ni yetu.
Rudia tena.
Kenya ni yetu.
That yes, you youth, you are very good. Yes, you said you wake up to go and support a government that you thought was taking you to prosperity.
Lakini Ruto anakuja kutuambia sisi ni manyani.
Tunakuonea 18 wewe. Tunakuonea 18.
President anatusi wale anaongoza manyani. Mimi sijaiona president kama Ruto. I want only Ruto this.
Tangaza.
Risasi imebaki ngapi?
Moja.
Na italaza nani?
William Samoei Ruto.
I don't want peace.
Wow.
I want problems always. Wewe wacha wewe.
Popote ulipo. Ujue ya kwamba hii Kenya ni kubwa kuliko wewe.
Please arrest those people.
Wewe ni mtu mmoja personally. Na tumeona unaandama viongozi wa Azimio.
Watu husahau.
Unaandama mtu kama watu wadogo wadogo.
Si nimepata ya kutosha nyinyi.
Ndio unashughulika na wao. Na Wakikuyu nyinyi mnalalanga.
Tutajitawala sasa.
Wangejaribu kushika Wajackoyah.
Sema kimeumana.
Wajaribu washike Eugene Wamalwa.
Hey.
Wajaribu washike Sifuna.
Hayuko normal.
Ndio mtajua.
Hey!
What he has eaten nobody knows.
Nyinyi Wakikuyu wakisumbua watu wenu, nyinyi ni kutoa tu meno aterere, aterere. Mnataka nani awafanyie maandamano watu wenu watoke ndani?
Muriega, muriega, muriega. Ruto ameshajua Wakikuyu ni wale watu wa kutupiwa unga ya 50. Alafu anasema hatupangwingwi. William Samoei Ruto yeye mwenyewe alitoka kwa bunge la mwananchi.
Hapana, hiyo maneno mtawacha bwana. Ala.
Pale Eldoret. Wakati Moi alikuwa pale na Ruto na kimbelembele yake hajai acha kimbelembele mpaka leo hii. Moi akamchukua, akabahatika, akaingia kwa serikali. Wakawa vijana wa Moi.
Haiwezekani kiongozi kuruka hapa, kesho anaruka hapa.
Nataka niambie Ruto aheshimu bunge la mwananchi Kenya mzima.
Hawa watu ni mafala ama si mafala?
Yesu! Nilisikia alifunga Eldoret.
Shut up everybody. Tukitoa 3% ya pesa yetu ndio hata nyinyi mkuwe na kazi, iko makosa?
Kwenda.
Kichwa yako inafanya kazi kweli?
Katiba ni rafiki yangu mkubwa kuliko wewe.
Ah, wacheni mchezo hiyo bwana, hapana.
Waongo.
Wewe.
Hapana.
Na mimi nakuomba uheshimu katiba, wazitoe, kwa sababu wasipozitoa tunaenda kukabiliana kotini.
Continue. No problem.
Jeevanjee ukamwaga Yesu kila siku ukafunga.
Watu wawache mchezo bana.
Wacha udikteta. Mwaga jacaranda kila siku ufunge.
Lakini nataka niwaambie mwaka huu safari hii mtajua hamjui.
Tutambuke wewe ni nani.
Nyinyi mtajua hamjui.
Sitishwe sisi.
Kwa sababu kama hujui bunge la mwananchi liko kwa katiba. Go and read katiba. Wewe unajiita Dr. William Samoei Ruto. Doctor ni mtu amesoma. Ako na degree. Ako na PhD.
Yesu.
What do you say?
Ako na PhD. Ako na diploma, ako na master.
Hey.
Wewe hata huna degree unajiita doctor.
What are you saying, bwana? What are you saying?
Doctor fake. Doctor failure. Doctor wa kuku. Enda udunge kuku shindano. Wewe ni doctor of veterinary ng'ombe. Kule ushago. Ndio maana umeingia kwa serikali umechukua wananchi kama ng'ombe. Hii kitu inaninyonga.